Katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyoko hapa Mawasiliano jijini Dar es Salaam, ambapo kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeendelea katika mahakama hii, kwa upande wa jamhuri kuendelea kuwasilisha mashahidi wake, ambapo hii leo mahakama imeendelea kupokea ushahidi kwa shahidi wa nane kwa upande wa jamhuri ambaye ni Jumanne Malangahe ambaye ni askari wa jeshi la polisi. Mimi ni Emmanuel Samuel na kusii endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na shauri hili linalomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapa, shahidi huyo ameiomba mahakama kupokea vielelezo ambavyo vinadaiwa kukutwa kwa mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire. Vielelezo hivyo ni pamoja na sare za jeshi ikiwemo ramani ya kulipua vituo vya mafuta ambavyo vinadaiwa kupangwa na washtakiwa wote wanne akiwemo Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitaifa. Upande wa utetezi umepinga mahakama isipokee vielelezo hivyo kutokana na kile kinachoelezwa kwamba shahidi huyo ameshindwa kueleza ni kwa namna gani vielelezo hivyo vimefuata mnyororo wa kimahakama ili viweze kupokelewa mahakamani kama sehemu ya uthibitisho katika ushahidi wa shahidi huyo wa nane katika kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021. Baada ya mapingamizi hayo, mahakama imeahirisha shauri hili hadi Januari 10 mwaka 2022 kwa ajili ya kutoa uamuzi wa kile ambacho kimewasilishwa na upande wa utetezi. Nikukumbushe kwamba shauri hili linahusu mashtaka ya uhujumu uchumi, lakini ndani yake ina mashtaka ya ugaidi. Sina la ziada kutoka Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Online.
Ehe. Bichuni unasemaje? Wanyama hawajambo? Na watu hawajambo?
Wanakusalimia sana tena.